Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunarejesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikia kukutana mara nyingine katika darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni manufaa kwa mwenye kuzungumza na kwa mwenye kusikiliza inshallah. Kesho tunakwenda mbele ya Mola Tabaraka wa Taala, tuwe ni waja ambao kwamba mizani ya hasanati zetu zitakuwa ni zilokuwa mzito kwa mambo ambayo yalikuwa yanamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendeleza darasa zetu, ikiwa tumefikia mlango wa al-istinja, mlango unaozungumzia masala ya kujitahirisha, mlango unaozungumzia masala ya kujiosha kutokamana na najisi zinazotoka kwa mwanadamu, ima iwe imetoka katika njia ya mbele ama iwe imetoka katika njia ya nyuma, ambapo kufanya tendo kama hilo inaitwa ni al-istinja, yani kutamba. Alhamdulillah, tumefafanua kwa kiasi ya uwezo katika mlango wa al-istinja na yale ambayo kwamba yanafaa yafanyike. Leo inshallah kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia baadhi ya adabu istinja, baadhi katika zile ambazo kwamba zinaitwa ni sunna ambazo kwamba zinatakikaniwa uzifanye wakati unapofanya istinja ama adabu za kutamba. Wanazuoni wametueleza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika zile ambazo kwamba ni adabu za kutamba, mambo ambayo kwamba watakikaniwa uyafanye wakati unapofanya jambo kama hilo, na mambo ambayo ni makosa na ni haramu ama ni makruhu kuyafanya wakati unapofanya tendo la kutamba. Wametueleza kwamba wala yastaqbilu alqiblata fi albawli walghaiti wala yastadbirha. Moja katika adabu za alistinja ni kwamba Muislamu wakati anapokuwa yuwafanya haja zake, kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam inatuambia kwamba wala yastaqbilu alqiblata, usielekee upande wa qibla, fil bawli, sawa ikiwa ni wafanya haja ndogo, walghaiti, na vile vile kama unafanya haja kubwa, fi sahara, wakati unapokuwa sehemu ambazo kwamba ni makawanja. Makawanja ni sehemu ambazo kwamba sio sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya haja. Mwanadamu anapofanya haja ni sehemu mbili ambayo kwamba anaweza kufanya haja zake, ima iwe ni sehemu ambayo ni haswa iliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya haja kama ile, ama apatikaniwe na dharura awe atafanya haja kama ile sehemu ambayo sio haswa, sehemu ambayo haikuandaliwa kwa haja kama zile. Mathalan, ama ala sabili mithal, ni kwamba ukiwa katika safari mathalan, umetoka kwa safari mathalan ya miguu, ama safari ya punda, ama safari ya farasi, ama safari ya ngamia, ama kwa kisasa mathalan iwe ni wasafiri kwa njia ya barani kwa gari. Unapofika sehemu ambayo kwamba pengine uko ndani ya msitu sasa, ama uko katika sahara ambayo ni makawanja, ukapata dharura ya kutaka kufanya haja, ima ni haja kubwa, ima ni haja ndogo. Mafunzo ya Uislamu na mafunzo ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya sheria ya Kiislamu inatuambia kwamba unapokuwa sehemu kama hizo, taban ni sehemu ambazo kwamba Sio sehemu iliyoandaliwa kwa kufanya haja kama hizo, bali ni sehemu ambayo ni msitu ama ni sehemu ambayo ni makawanja, lakini kwa dharura unaruhusiwa kufanya haja. Kwa hivyo unapokuwa unafanya haja sehemu kama hizo, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam inakupa mafunzo kwamba ni mambo gani ambayo hutakaniwi kuyafanya na ni mambo gani ambayo kwamba unafaa uyafanye katika sehemu kama hizo. Inasema wala yastaqbilu alqibla, usielekee kibla kwa haja yako kwa kwamba utakuifanya, maadamu mahali unapofanya haja yako si mahali iliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya haja. Na taban tunaposema kwamba si mahali iliyoandaliwa kwa kufanya haja, sote tuelewa kwamba ndiyo kuna sehemu ambazo kwamba zimeandaliwa kwa ajili ya haja, nazo ni zile sehemu ambazo zinaitwa al-khala ama baitul miyah ama baitul tahara, kwa lugha yetu fasaha zaidi ni chooni. Kwa hiyo unapokuwa sehemu ambayo sio chooni, sehemu ambayo kwamba sio mahali iliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya haja zako, inapokuwa ni sehemu ambayo iko wazi, sehemu iliyokuwa iko open, katika sunna na makatazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni alla tastaqbila alqibla, hufai kuelekea upande wa kibla inapokuwa si mahali ya kufanya haja mahali kama hiyo. Ndio anasema fil bauli, ima uwe wafanya haja ndogo usielekee kibla, wal ghaib, na vile vile katika haja kubwa ni usielekee kibla. Fi saharai, unapokuwa katika makawanja ama unapokuwa katika sehemu ambayo kwamba sio sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya haja. Wala yastadbirha, na vile vile inapokuwa ni makosa kuelekea kibla na ni makosa upande wa pili vile vile kukipa mgongo kibla wakati unapofanya haja, kama ni haja kubwa ama ni haja ndogo. Hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam inasema walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni upande wa mashariki ama elekeeni upande wa magharibi. Almashriq huwa mashriqu shams, yani almawdi'u alladhi tashruqu fihi shams. Mashariki ni upande ambao kwamba jua linatokezea, na almaghrib huwa maghribu shams, ni upande ambao kwamba jua linashukia, linakutwa jua. Kwa hiyo anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, msielekee kibla wakati mnapofanya haja zenu, sawa ni haja kubwa ama sawa ni haja ndogo, wakati unapokuwa uko katika makawanda au uko katika misitu ama uko katika mapori. Almuhimu ikiwa ni sehemu ambayo kwamba sio sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya haja. Walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni upande wa mashariki ama elekeeni upande wa magharibi. Kwa hiyo hii ni moja katika adabu ambazo kwamba ni adabu istinja ama adabu qada'i haja, katika adabu ambazo kwamba ni adabu za kukidhi haja. Unapokuwa katika sehemu kama hizo, usielekee kibla kwa haja yako, wala usikipe mgongo kibla wakati unapofanya haja, lakini elekea kama ni upande wa mashariki ama elekea upande wa magharibi, ili uepukane na kukipa mgongo kibla ama kukielekea. Vile vile katika adabu za qada'i haja tuambiwa na wanazuoni kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wala yabulu fi ma'in rakid, wala yabulu fi ma'in rakidin. Unapokuwa wataka kufanya haja yako ndogo, mathalan wataka kukojoa, tunaambiwa kwamba usikojoe katika maji ambayo kwamba yametulia. Maji yaliyotulia ni yale maji ambayo kwamba yako mahali kwa namna ambayo ukipiga sehemu moja basi hayachezi sehemu nyingine. Hayo ndio maa ambayo kwamba yanaitwa maa rakid, yani ni maji mengi ambayo kwamba yametulia, hayapigi mawimbi wala hayaendi. Hayo ndio maji ambayo kwamba yanaitwa maun rakidun, maji yaliyotulia. Kwa hiyo katika makatazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, katika mafunzo ya dini ya Kiislamu ni usikojoe katika sehemu ambayo kwamba kuna maji ambayo yametulia, kwa sababu maji kama yale unapokuwa utakwenda ufanye haja yako na mwingine aende afanye haja yake na mwingine aende afanye haja yake, kwa namna ambayo maji kama yale yametulia hayaendi. Kharaja bilma'i rakid alma'u jari, imetolewa katika maji yaliyotulia yale maji ambayo kwamba yako katika mkondo yanapita. Hayo ni maji tofauti kuliko maji ambayo yametulia. Kwa hiyo maji yaliyokuwa yametulia mathalan katika kidimbwi kama wanavyosema, au maji katika shimo yametulia, usiende ukakojoa katika maji kama yale. Limadha? Wewe utakuja utakojoa, na mwingine atakuja atakojoa, mwingine atakuja atafanya haja zake, Itafika wakati maji kama yale itakuwa sio maji tena, sasa itakuwa ile ni najisi. Maji kama yale yatakuwa sasa imegeuka ima ni mikojo ima ni choo. Itapelekea kwamba maji kama yale sasa itakuwa hayawezekani tena kutumika na kufaa katika haja za Waislamu. Kwa hiyo haifai na haitakikaniwi Muislamu awe atafanya haja yake katika marakidi, maji ambayo kwamba yametulia. Vile vile katika adabu zingine ni kwamba tumekatazwa wala yabulu fi au tahta shajaratin muthmira, haifai mtu kukojoa ama kufanya haja yake chini ya mti ambao kwamba unamea matunda. Miti iko tofauti, pamoja na kwamba miti yote pengine huu ni mti wa maembe, huu ni mti wa machungwa, huu ni mti wa tende, ndiyo miti iko mingi. Lakini miti hiyo hiyo ya matunda kuna ile miti ambayo kwamba inazaa na kuna ile miti ambayo kwamba haizai. Sasa makatazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, la yajuzu al-bawlu fi au tahta shajaratin muthmira, la yabulu tahta shajaratin muthmira, haifai Muislamu ama mtu yoyote kwenda kukojoa chini ya mti ambao kwamba ni mti unaotoa matunda. Limadha? Kwa sababu mti kama ule utapelekea kwenda kunywa najisi kama ile, ama kwa hikma ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaijua. Sisi Waislamu ni kufuata yale mafunzo ambayo tumepewa na kujishikamanisha nayo na kuwa na al-istislam al-kamil. Idhan, katika adabu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni haifai mtu kukojoa ama kufanya haja chini ya mti ambao kwamba unatoa matunda, ama mti mwingine ambao kwamba sio mti wa matunda, ama mti ambao kwamba ni wa matunda lakini hauzai, hapo illa huwa imeondoka. Illa iliyoko ni kwamba, ama hukumu iliyoko ni kwa mtu hafai kwenda kukojoa katika mti uliokuwa unamea matunda kwa namna ambayo Waislamu wanahitajia matunda kama yale. Vile vile katika makatazo mengine ama katika adabu qada'il haja, alla yakula tahta adhil, haufai mtu ukafanya haja yako ama uende ukakojoe chini ya kivuli. Kivuli maana yake ni sehemu ambayo kwamba watu wanakwenda kukaa kupata upepo, ama ni sehemu ambayo watu wanakwenda kukaa kwa ajili ya kupumzika, ama sehemu ambazo kwamba watu wanakusanyika pengine kufanya meeting zao ama kufanya ijtimaati zao na kufanya mikutano yao. Wewe wakati unapokuwa umeshikwa na haja ukaona mimi sina sehemu ambayo kwamba itanifaa kwenda kukojoa isipokuwa pale pahali ambapo kwamba fulani na fulani wanakusanyika, fulani na fulani wanakaa katika sehemu kama ile, wewe ndio iwe ndio raha kwako, wewe ndio ukakojoe ama ukafanye haja zako sehemu kama zile. Na ila katika ukatazo wa mambo kama haya ni kwamba lima fihi min idha almu'minina walmuslimin, kitu chochote ambacho kwamba kinamuudhi Muislamu, kitu chochote ambacho kwamba kinamkera mu'min, kwa wewe kama Muislamu ni haramu kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kumuudhi Muislamu bila ya sababu, bila ya hatia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni makosa makubwa na ni madhambi ambayo Muislamu hatakaniwi ayafanye mambo kama hayo. Idhan haifai mtu kwenda kukojoa chini ya kivuli au chini ya sehemu ambayo kwamba kuna upepo, watu wanakaa sehemu kama hiyo kwa ajili ya kupumzika ama kwa ajili ya kufanya mikutano yao, ni makosa na ni haramu kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile katika adabu za qada'ul haja ama katika mafunzo ya Uislamu na vile vile mambo ambayo kwamba hayatakaniwi Muislamu kuyafanya katika kukidhi haja zake ni kwamba wala yabulu akiwa ameelekea katika mahabu rih. Haufai Muislamu kukojoa ukiwa umeelekea sehemu ambayo kwamba inatoka upepo. Maanake ile sehemu ambayo kwamba hewa ndio inatoka inakupiga wewe, wewe ndio ukaelekeze mikojo, ni makosa vile vile, haifai kwa maslahi yako wewe mwenyewe Muislamu. Limadha? Kwa sababu ikiwa umeelekeza hadathi yako au umeelekeza mikojo yako sehemu ambayo kwamba upepo unakuja kutokea huko, ule upepo utapiga, itaregesha mikojo katika mwili wako. Hiyo ndio hikma ambayo imefanya kuwa tukatazwe kukojoa ukiwa unaelekea katika mahabu rih, sehemu ambayo kwamba upepo unatoka. Kwa hiyo Muislamu hatakaniwi akojoe kuelekeza mikojo yake sehemu ambayo upepo unatokezea upande kama huu, kwa sababu isije upepo ukawa ni mwingi na upepo ukawa ni mkali, ikapelekea mikojo kama ile kukurudia wewe mwenyewe. Vile vile haitakikaniwi katika adabu qada'ul haja Ukojoe katika ardhun salih, sehemu ambayo kwamba imekauka, katika ardhi ambayo kwamba iko kavu kabisa, imekauka kwa namna ambayo pengine hakuna udongo wala hakuna mchanga ambao kwamba uko maji maji ama uko laini ama mchanga ambao kwamba umetoka katika ardhi kama ile. Sehemu nyingine utakuta upepo umepiga sehemu ambazo kwamba ni za mashambani ama sahara, utakuta ile ardhi kama imefagiwa, ardhi yenyewe kama imetiwa simiti. Kwa hiyo katika sehemu kama ile hufai kukojoa. Limadha? Vile vile utakapokuwa umekojoa katika ardhi ambayo kwamba ni ngumu, ile mikojo ikipiga kwa presha katika sehemu kama ile inapelekea mikojo kuruka. Inapokuwa mikojo imeruka, kama haikupati sehemu za juu, lakini itaingia katika miguu yako. Kwa hiyo vile vile haifai kukojoa katika ardhi ambayo kwamba imekauka. Na kwa kumalizia, vile vile haifai mtu kwenda kukojoa katika athaqab. Thaqab ni sehemu ambayo kwamba kuna tundu. Kwa mfano umekwenda barabarani, kama wale watu ambao kwamba wanakojoa barabarani, hatusemi kwamba yafaa ukakojoe barabarani, tushaeleza kwamba sehemu ambayo kwamba watu wanapita, Waislamu wanapita, watu wanapumzika, hufai kukojoa. Lakini ala sabili mithal, tutoke barabarani twende huko huko katika sahara, katika makawanja, umepata sehemu ambayo kwamba kuna jabali, na katika jabali kama lile ama kuna zile ambazo kwamba baadhi ya wanyama wanajenga kama milima, kwenda ukapata sehemu ambayo kuna tundu, useme wacha nilenge nionyeshe shabaha yangu katika kukojoa. Unakwenda unalenga katika tundu kama ile, unakojolea. Haifai kukojoa sehemu ambayo kwamba kuna tundu. Limadha? Kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe. Pengine kutakuwa na mnyama ambao kwamba anaudhi pale, pengine kutakuwa na mnyama ambaye kwamba ni hatari, ukienda ukimtia mikojo umemuudhi. Sasa yeye atoke naye akusudie kukuudhi. Kama tunavyojua wanyama wengine hawakubali mtu kuwaudhi na hakubali yeye kuwa mnyonge. Unapomuudhi na yeye huzunguka na akageuka akawa na yeye atakuudhi. Ila sehemu ambapo kwamba kuna tundu usiende ukakojoa, asije akatoka mnyama ambaye kwamba atakuudhi ikawa wewe utaudhika. Na dini imekuja kutuchunga sisi Waislamu ama sisi wanadamu tusipatikaniwe na lolote ambalo kwamba litatuudhi. Inshallah kwa haya machache leo tutakomea hapa, kesho tutaendelea darasa kama kawaida. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie yale ambayo kwamba tunayasikiliza yawe ni manufaa kwetu sisi fi dunya wa fil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.